Mimi na yeye tulikutana katika utafutaji, ndipo tukaanza semeshana, hicho ndicho chanzo cha kumjua. Alidai yeye ni mzuri, kijana mmoja wa pekee, nyumbani kwao matajiri, pesa akaunti kwake zimejaa, nyumba yake ya kifahari, gari lake la kifahari, nyumba yake ya kifahari, gari lake la kifahari.
Alisema mjuzi wa kupanga nyumba za wageni, hey, hey. Alisema mjuzi wa kujirusha kwenye vilabu, hey, hey.
Wanawake fulani anaopanga paka wake za watu pigana, kwa uzuri wa wivu wengi alijinyonga, hatima yao ikapotea. Wengi wahitajika mbinguni, sijui kama walitubu. Dhambi ya Yuda iliwapeleka, fungu lao likapotea. Wengi wahitajika mbinguni, sijui kama walitubu. Dhambi ya Yuda iliwapeleka, fungu lao likapotea.
Mungu ni mwingi wa rehema, tena wangoja mtubu. Na mkifa katika dhambi huzunika kupotea.
Kweli dunia hufundisha maarifa mabaya sana, ambayo hupelekea wengi kutokumjua Mungu. Alidai ni maisha yake kutokea utoto wake, alizoea kumwona baba akibadilisha wanawake. Alidai ni maisha yake kutokea utoto wake, alizoea kumwona baba akibadilisha wanawake. Ndani ya nyumba na mama ni vurugu, mpaka majirani kuingilia. Kwa uzuri wa tabia ukimuliwa nasa, fungu lao likapotea. Wengi wahitajika mbinguni, sijui kama walitubu. Dhambi hiyo iliwapeleka, fungu lao likapotea.
Nikamwambia, sikiza ndugu yangu, inakupasa utubu. Hata sisi mwanzo tulikuwa hivyo ulivyo, tukatubu.
Ungelijua thamani yako, wala usingelichelewa. Sababu ya dhambi Yesu alikuja kuondoa yatushindayo. Wengi twahitajika mbinguni, inakupasa utubu leo, dhambi hiyo isikupotoshe, fungu lako liwe mbinguni. Wengi twahitajika mbinguni, inakupasa utubu leo.